Katika ripoti ya utafiti ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, wizara zinazoongoza kwa ufisadi zimebainika. Inayoongoza ni wizara ya usalama wa ndani chini ya Waziri Kithure Kindiki, ikifuatiwa na wizara ya afya Susan Nakhumicha, ya uchukuzi Kipchumba Murkomen na elimu inayoongozwa na Ezekiel Machogu zikichukua nafasi za juu mtawalia.
For us in Kenya, corruption is eating us. And if we don't do anything about it, it is going to kill us. It may just be a matter of time, and this country could be killed by corruption.
Nobody will come and invest in a place where there's a lot of bureaucracy and corruption sort of approval.
Utafiti huo vilevile umeonyesha kuwa idara ya polisi hasa trafiki na uhamiaji zinaongoza kwa ufisadi.
There is a problem with immigration. And unfortunately, the senior people at the immigration, they give very lame excuse. Printers are not working. So who are you expecting to make printers working? And you are there as a PS, as the head of immigration. You cannot say like that.
Hata hivyo, katika kupokea mgao mkubwa wa fedha za ufisadi ni mamlaka ya usalama barabarani NTSA, ambayo hivi majuzi imedokeza kuwa huenda ikarejeshwa barabarani katika juhudi za kupunguza ajali.
If I'm to do some modification of the traffic rule, I would say that a policeman should never enter a car of a motorist. And I will even go further and say that policemen should have uniform without pockets and even socks, because pockets and socks are the places that they hide their money.
Ripoti hiyo pia inaangazia serikali za kaunti ambapo Busia, Baringo, Nairobi, Nakuru na Machakos zinaongoza kwa utoaji hongo ili kupata huduma.
Professional bodies, as we sit in this institution and look at some of the corruption incidences, cases that we are dealing with, it is very, very clear that professionals are involved.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.